Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi ulionipa. Masuala ya ili na mimi niweze kuchangia hii wizara muhimu, Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, masuala ya kiujumla ambayo niliyoyaona, moja ni kwamba taarifa ya waziri imeacha baadhi ya mambo muhimu sana ambayo wabunge tulitaka tuyasikie. Lakini taarifa ya kamati ibara ya 2.4 na kielezo cha 3 imeripoti mkanganyiko wa takwimu. Kwa hiyo ni vizuri na yenyewe hizo takwimu zikafanyiwa marekebisho za mapokezi ya fedha ili kuweka kumbukumbu sawa. Mradi wa LNG umetangazwa kwamba mkataba wake sasa rasimu yake iko tayari. Sasa ni muhimu sana, tulishafanya makosa huko nyuma. Mradi mkubwa kama huu wa LNG tusifanye makosa tena. Kama rasimu ya mkataba imekamilika, tufate procedure zilizowekwa kwa maana ya mkataba huo kuletwa hapa bungeni kwa mujibu wa sheria ya TEIT pamoja na sheria ya Natural Resource inavyotaka. Lakini pia nimeona utekelezaji wa mradi wa EACOP, ile mradi wa bomba ambako milioni 289.74 tayari serikali imekwisha lipa kwenye mradi huo na tayari mradi huu umefikia asilimia 27.1. Hizo ni kazi nzuri ya serikali ya kupongezwa. Lakini nimeona pia kwamba kwenye eneo la mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni kama unaelekea mwisho, ni kama umeelekea mwisho sasa, na malipo ni kama yamekwisha, na wenzangu wamesema hapa mpaka sasa hivi malipo ya CSR bilioni 270 hayajalipwa, fedha ya ucheleweshaji bilioni 822 haijalipwa. Na Mheshimiwa Spika, iwe mchana iwe jioni, hizi fedha za Watanzania lazima zilipwe. Hata kama kuna sarakasi kubwa kiasi gani, hizi fedha za Watanzania lazima zilipwe. Na waziri leo atuambie hizi bilioni 270 za CSR na bilioni 822 za ucheleweshaji wa miaka miwili na nusu uliofanywa na kampuni hilo kuhakikisha kwamba zimelipwa fedha hizo za Watanzania, na hapo hatutakubali. Na mradi wa REA katika vijiji vyangu, katika vitongoji vyangu vingi, vitongoji 15 bado havijaanza. Kule Ngugu, kule Mumunu, kule Dagwisha, kule Machimu, kule Mwanani, kule Dagwisha, miradi hii bado haijaanza. Mheshimiwa Waziri, tafadhali hii miradi sasa ianze ili wananchi katika vitongoji vyote kama tulivyonuia kama serikali wapate. Wenzangu wamezungumzia hali ya upatikanaji wa umeme na wamesema kuanzia Januari umeme umeanza kuimarika, na mimi napongeza sana jitihada hizo, na hasa Mheshimiwa Waziri ulipoingia tukaanza kuziona jitihada za makusudi. Kwanza usimamizi makini wa kuhakikisha kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linakamilika na sote tumeshuhudia, lakini tukaanza kukuona unaenda kwenye ziara moja kwa moja kwenye maeneo yote ya uzalishaji wa umeme. Tukaanza kuona jitihada hizo, ukaanza kufuta mpaka likizo ya watumishi wako na wewe mwenyewe likizo za sikukuu kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Lakini kulikuwa na sarakasi nyingi sana pale TANESCO. Kwa mfano, waliajiriwa watumishi 6 bila usaili wowote, bila ushindani na bila hata kutangazwa, na hawajulikani hata waliletwa kutoka wapi na waliletwa kwa ajili ya nini kwenye shirika muhimu kama lile. Na hasa hao ndio walikuja kuanza katakata ya umeme ambayo iliyokuwa ikifanyika pale TANESCO. Lakini pia kuna watu wa utekelezaji wa kampuni nani, hata EWURA yenyewe haikutekeleza majukumu yake sawasawa katika kuisimamia TANESCO katika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Sasa sarakasi hizo zote, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwondoa waziri aliyekuwepo hapo wa nishati, lakini kumuondoa mkurugenzi mkuu wa TANESCO na kuvunja bodi ya TANESCO na kukuteua, nimpongeze Mheshimiwa Rais kukuteua wewe Doto Biteko Mashaka Biteko kuwa waziri wa nishati, ambaye umeonyesha uadilifu mkubwa na unyenyekevu mkubwa sana kwa wananchi, kuwajibika kikamilifu, na tunataka mawaziri wa aina yako. Sasa tunataka kazi moja tu, hakikisha sasa kushusha bei za umeme. Bwawa limekamilika, tunataka bei ishuke ya umeme. Dhibiti hitilafu za umeme zinazotokea na wananchi walipwe fidia haraka hitilafu zikitokea, lakini na sababu zingine zilizokuwa zinasababisha katakata ya umeme ziweze kudhibitiwa. Mheshimiwa, mkataba wa Songas umefika mwisho. Miaka 20 imefika, mkataba huu umefika mwisho. Waziri hajajulisha hatima ya mkataba huu nini, lakini tunajua bei ya umeme ilikuwa ikiwa kubwa sana, Songas ilikuwa inaiuzia TANESCO umeme kwa bei kubwa. Lakini pia hawa watu walianza hata kutuchaji, wakifanya ukarabati wa visima wanatuchaji. Mpaka sasa hivi wanatudai bilioni 107 za kutuchaji kwa ajili ya matengenezo, kazi ambayo hata haimo kwenye mkataba. Sasa tunataka tuelezwe huu mkataba kwa sababu umefika mwisho, maelezo ya utekelezaji wake ukoje, tusije tukafika tu mkataba tena umerejewa wakati ulikuwa na migogoro yote hii. Mheshimiwa Spika, mkataba uletwe kwenye kamati husika, uletwe hapa bungeni tuone tathmini ya utekelezaji wake kabla ya maamuzi mengine yote yale ya serikali. Lakini jambo lingine ni mkataba baina ya TANESCO na kampuni la Ilolink. Mheshimiwa Spika, hili kampuni la Ilolink ambalo ndio limepewa jukumu wananchi wakitaka kupiga simu wapige kwao kwa ajili ya mito ya simu, hasa simu hizi za dharura. Mheshimiwa Spika, wananchi wetu wameonewa sana na huu mkataba wa TANESCO na Ilolink. Kwanza haifahamiki vizuri Ilolink alitoka wapi, na maamuzi yakafanya ya kuondoa vituo vya mito ya simu kwenye mikoa yakawa centralized pale Dar es Salaam. Wananchi wanalazimika sasa hivi mpaka wapige simu Dar es Salaam, halafu ndio wapokelewe, ndio waende kutatuliwa hitilafu zao za umeme. Watu wameunguza vifaa vyao, viwanda vimeungua, nyumba zimeungua, huduma mpaka upige Dar es Salaam simu. Na uwezo wa Ilolink mpaka sasa hivi kupokea simu kwa siku ni 30% tu. Maana yake 70% yote wananchi hawapati huduma. Kwa hiyo kwa siku wananchi wanapiga simu 70% hawapati huduma. Unategemea nini Mheshimiwa Spika? Upige simu, kiwanda kinaungua, nyumba inaungua. Lakini la pili, kulazimika kulipa, unalipia huduma kwa wateja. Hivi kwanza tueleze hizi fedha anapewa nani? Anapewa nani hizi fedha? Ukipiga simu Vodacom au kampuni lolote ile la simu kwenye mambo ya dharura hakuna malipo, polisi hakuna malipo. Leo wanalipia wananchi usiku wa manane, nyumba inaungua, utapata wapi fedha kwenye simu? Lakini haya yamewezekana na hilo kampuni la Ilolink hatujui nani kalileta na kwa sababu zipi. Mheshimiwa Spika, lakini zinavuja siri za
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
naomba dakika moja tu.
Sekunde 30.
Mheshimiwa Spika, ninaomba sana maamuzi kwanza, mkataba huu wa Ilolink uvunjwe haraka na hivi vituo virejeshwe kwenye maeneo zirejeshwe kwenye, na hivi vituo virejeshwe vifanye kazi kama vilivyokuwa vinafanya zamani. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuelezwe leo tuna
Asante sana.